Mambo ni mengi mjini na mjini kila siku yanazuka mabalaa mapya na stori ni mingi sana, lakini sisi ni nani tusiweze kuongea vitu ambavyo vinaongelewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa midomo ya kuongea, basi hatuwezi kuifumba midomo yetu kabisa.
Kabisa. Na hatulipii vati, ni bure.
Yaani kwamba tukiongea kitu utatakiwa ulipie hiyo kitu, hakuna bana. Karibu sana kwenye The Gossip Table. Mimi naitwa Ching the Baddest, niko na
Na mimi hapa ni Sami Baby ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba bana, watu wametoka vijijini,
Sema jamani, kuna watu wana chuki.
watu
Yaani mtu anaweza akamnunua mtu ili kumwangusha mtu. Just imagine.
wametoka vijijini wamekuja huku Dar es Salaam. Na asikwambie mtu bana, ukitaka kufanikiwa unatakiwa umfuate aliye juu, so aliye juu akufuate yeye,
Au utachelewa. Utachelewa.
yaani utachelewa sana.
Ingekuwa hivyo, we. Tusingetoboa. Siku zote aliye juu.
Mfate huko huko.
Usisubiri akufuate wewe uliye chini, kwa sababu siku zote mti mwema ndio hupigwa nini? Mti mwema ndio hupigwa mawe.
Mti mwema ndio upigwa mawe
Na matunda mazuri ndio hugombaniwa kuliwa.
kabisa.
Tuko na story ya Saida Karoli. Saida Karoli ni moja kati ya wasanii wakubwa wa muziki wa asili ambao wameacha alama kubwa kwenye muziki hapa nchini Tanzania kutoka Bukoba.
Yeah. Kabisa.
Yaani ukisikia
Kipindi hicho si ndio na makirikiri nini vitu kama hivyo, vigoma fulani vile watu wanavaa chakacha.
kipindi hicho. Chakacha, yes.
Bwana.
Ukisikia ile nali ya Salome wa mwana chambua kama karanga mama.
Kipindi hicho hatari humo.
Sasa chambua kama karanga ilizua mambo, ikataka bwana kufanya sababu ya kumwangusha mtu.
Bwana. Mwambino.
Mwambino. Saida Karoli alikuja jijini Dar es Salaam, nadhani bado yupo, japokuwa makazi yake mengi yapo kule nyumbani mkoani.
Yeah. Mikoani.
Na mara nyingi hata yeye akizungumza kwamba Dar es Salaam kuja kufanya kazi anarudi kule. Yaani kwenu ni kwenu.
Kabisa. Ni kwenu.
Mwenye asili haachi asili. Unaambiwa kiacha asili hana akili.
Na yeye anachokifanya anafanya ngoma za asili.
Yes, za asili. Kuna kipindi pia kwa na kupitia ngoma zake za asili anafanya collab na wasanii wa Bongo Flava, Sheikh na Banazolo, mpenzi nakupenda.
Yeah.
Pia aliimba na
Ameimba na Fid Q,
FDQ, yes, aliimba hivyo. Na aliimba na nani tena? Jinako nani yule?
Jinako na hisi wasanii wengi sana wameimba naye.
Yes, kitu kama hicho. Sasa Saida Karoli kazungumza mengi, lakini pia kubwa ambao tulikuwa tulifahamu bwana alizungumza pia aliwahi kuwekewa sumu. Nyie umaarufu ni kafara ujue.
Ya, ni noma, hatari.
Aliwekewa sumu, anasema chupu chupu afya kwa sababu tu ya umaarufu wake. Unajua kipindi kile ndio ulikuwa ukizungumzia ni Saida Saida miaka hiyo chini bado huko Pemba kule mdogo, uelewi hata wanaimba nini.
Wa moto. Ni mdogo sana. Ni mdogo. Nilikuwa unajua Saida Karoli uzuri zaidi kwamba nyimbo zake ulikuwa hata ukisafiri. Umeelewa? Kuna watu ambao walikuwa wanatoka Mwanza wanakuja Dar. Kuna watu ambao walikuwa wanasafiri sehemu mbalimbali, na kwa kipindi kile ulikuwa lazima umjue kwa sababu ngoma zake zilikuwa zina hit.
Ndio, zilikuwa zinafanya vizuri.
Sauti yake ni inapenya, umeelewa? Na zile ngoma kipindi kile lazima.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tumekuwa wakati Saida Karoli na yeye ndo ana hit, unajua? Yaani mimi pa ukifikia hatua niko hapa ujue Saida Karoli namjua vizuri.
Ndio.
Kwa sababu kipindi yeye ana hit mimi niko mdogo na ngoma zake nilikuwa nazisikia, imagine.
Sawa sawa. Sasa Saida pia alizungumza mengi, lakini kubwa ambalo yeye mwenyewe amekiri hakuwahi kulizungumza na amelizungumza, sisi tukasema tulilete hapa kwa yeye ambaye hulifahamu, ni kuhusiana na issue ya yeye aliwahi kuuza gari.
Yeah.
Just imagine Mark 2.
300,000.
Unajua Mark 2 vizuri?
Yeah, naijua.
Mark 2 akauza kwa shilingi 300,000.
Ndio.
Japo yeye hakujua kwa nini anakuja mjini, sababu alipigiwa simu, njoo mjini haraka, weka kitu chochote kile, hata rehani, wewe njoo huku.
Njoo.
Kumbe bwana alikuwa anaitwa ili kuja kuuza utu wa mtu mwingine bwana.
Ndio.
Kuja kuuza wema wa mtu mwingine. Saida Karoli kafunga story akazungumza kwamba aliuza gari kwa shilingi 300,000 ili apate nauli ya kwenda kuja. Amekuja akafika kwenye maisha mazuri. Kumbe story ilikuwa ni kwamba kuna wanasheria walikuwa wanamtaka Saida Karoli amshtaki Diamond kutumia wimbo wake Vionjo vya nyimbo ya Salome. Tunafahamu aliimba Rayvanny na Diamond, eh?
Yeah.
Alichambua kama karanga mama, chambua kama karanga.
Karanga. Chambua kama karanga.
Sasa watu kumbe hawakujua kama Saida ashaye kulipwa.
Unajua Kwa wanasheria ambao wametoka Marekani mpaka kufika kwa Saida Karoli walikuwa wanataka kumdondosha tu Diamond kwa kipindi kile, unajua ya, na ndio maana ujasiri wa Saida baada ya yeye kuambiwa wewe fanya unavyoweza njoo huku, yeye akaamua kuuza nini gari lake kwa thamani ya 300,000.
Diamond. Kumbe Diamond ana maadui wengi. Gari.
Unajua gari unauza kwa thamani ya 300,000, mean kwamba yani umeitupa, unaelewa?
Ndiyo.
Iwe kipindi cha nyuma au kipindi cha sasa hivi, hamna kitu gari yenye thamani ya 300,000.
Inategemea unauza gari gani.
Unaelewa? Naona kama pale Saida alikuwa kama amedanganya, sijui niseme, au amekurupuka kuongea au ni kweli gari.
Yaweza kuwa labda kweli. Unajua kwamba kitu mtu ukishakuwa na ile shida, alafu ukishakuwa na haraka, huwezi amini. Hata kama ingetokea mtu anampa 100,000 angekubali. Kwa sababu pia huwezi jua zile taarifa alizozipata. Yaani ile mtu yeye anakupa ile kwamba ile hamu kwamba hebu fanya uje.
Kwa hiyo yeye alikuwa na hamu hiyo na akauza hiyo gari, lakini mimi nilikuwa najiuliza alipopigiwa simu na hao watu, maanake sio Diamond ambao alompigia simu, hao wanasheria wakamwambia wewe fanya unachokiweza uje huku tuongee.
Sio Diamond, hao wanasheria. Njoo.
Na alisema alipofika akakutana na mjumba mkubwa kiasi kwamba
Saida bwana, eti alala kwenye kitanda chenye magodoro matatu. Chini, wewe ushaikuona wapi?
umeelewa vizuri. Kuna vitu mimi nataka twende mbele turudi nyuma.
Saida. Saida.
Umeona? Naona kama kuna vitu kama alikuwa mama yangu yule, siwezi kusema kwamba alikuwa ni nini na nini, lakini nataka nijaribu kuiweka sawa, kuona jinsi gani kwanza gari ambalo la Mark II kuiuza kwa thamani ya 300,000 ni swala ambalo mimi nina ulaki ninao, umeelewa kwangu mimi, hiyo ya kwanza. Swala la pili aliposema kwamba anapigiwa simu kwamba we njoo, baada ya pale akakutana na sehemu mjengo mkubwa na nini, na alienda na watoto wake wawili, mmoja mdogo na mmoja alikuwa saizi ya kati, ili kuwa mashuhuda, si ndio?
Akala kisinia wawili.
Lakini sasa mimi swali najiuliza, wakati wewe unapigiwa simu ya kwamba uuze kila kitu unachokuwa nacho, huku tayari Diamond alishakulipa, na wewe kitendo unapigiwa simu ulikuwa unajua kabisa unaenda kuitiwa kwenye swala la nyimbo yako, wakati before Diamond alishakupa zaidi ya milioni 20.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lazima tuunganishe matukio hapo. Kwa hiyo alisema alipofika pale, alipojua alikuwa hajui nini anaitiwa, na ukumbuke kashauza gari lake hilo la Mark II.
Ndio.
Alafu pia amefika pale, kile kitu ambacho anaitiwa kaja akapewa scenario kwamba anaitiwa kuhusiana na wanataka kumshtaki Diamond kuhusiana na swala la kutumia vionjo vya kwenye ngoma ya Salome, si ndio?
Kwenda kumshtaki Diamond.
Baadaye Saida akasema yeye alikuwa tayari kwanza hapo alikuwa kashalipwa, na sisi tunajua Diamond kabla hajatumia ile nyimbo alienda kuonana na nani? Na Saida Karoli.
Na Saida Karoli.
Back in the days hizo, umeelewa? Na alienda akakesha akaclear na nyimbo ikatoka na blessings ikawa, nyimbo ikawa ni kubwa, umeelewa vizuri. Kwa hiyo shida ilikuwa hapo. Sasa wale watu walisema kwamba wanasheria ambao walikuwa wanataka kumwangusha Diamond kwenye swala la ngoma wa kumshtaki na nini. Sasa yeye akasema amemkingia kifua Diamond.
Yes.
Diamond alishajikingia kifua mapema.
Kwa kumpa zile pesa.
Sasa kwa wale wanasheria wale walikuwa wanataka nini kwa Diamond?
Ndio hizo, kuna wale watu ambao just labda ilikuwa ni chuki ya kibiashara, si unaelewa? Chuki ya kibiashara. Sababu wao wanasheria wametoka Marekani lakini ni Watanzania. Sababu alisema Saida ni walikuwa ni Wahaya, kabila kama la kwake. Kwa hiyo huenda ni wale wa Tanzania ambao walikuwa maybe chuki ya kibiashara.
Na Wahaya, inasemekana Wahaya wana hela sana.
Wamejaliwa, mashallah.
Wamejaliwa, wakiamua kufanya jambo lao.
So wamejaliwa kusoma.
Hiyo ndo naisikia sana, ni kabila la Wahaya bwana, tuwapongeze bwana, wako vizuri.
Wamejaliwa kusoma. Elimu ipo. Unapokutana na Muhaya ambaye ana elimu ya chini, labda anamiliki diploma.
Kwa hiyo baada ya pale wale Wahaya wakataka kumwangusha Diamond kutokana na uwezo wao wa kifedha.
Yes. Kwa huenda pia waliangalia tunamwangusha kutumia staili gani, hebu tutumie hii kazi aliyofanya ya Saida Karoli. Kwa sababu huwa wanaamini kwamba asilimia kubwa wasanii wengi wakubwa wakifanya kazi za wasanii hawalipi.
Yeah.
Watu wanavyoaminigi hivyo. Lakini wasanii huwa wanafanya makubaliano kwanza. Kuna baadhi huenda labda wafanye makubaliano, sijui vizuri, au wanafanya makubaliano baada ya kutumia ile kazi, baada ya kushtakiana hapo ndio mtu atalipa fidia.
Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa tunaamini kwamba mtu mkubwa akifanya Kazi ya msanii mwingine kumlipa ni mtiti, ni shughuli.
Yeah.
Na wao waliamini kwamba Saida yuko zake kule vijijini kwao Bukoba huko, hawezi haelewi chochote, kwa hiyo bora tumtumie Saida kama fimbo kumchapia Diamond.
Yeah. Mm.
Huenda pia ilikuwa ni sababu. Lakini kama Mungu tu kwamba Diamond alikuwa tayari ameshamaliza jambo mapema. What if kama alikuwa bado hajampa Saida pesa?
Sasa hapo tulikuwa kuna mambo mazito angeenda kuibuka, lakini ukweli ni kwamba kwa Diamond Platnumz aliweza kukamilisha hilo swala na ameweza kujikingia kifua mapema.
Yes.
Sasa kwa Saida Karoli ameweza kusema mambo mazuri kiukweli, amemtetea na mimi nimependa the way alivyoongea, lakini kuna vitu kutoka kwake vilikuwa vinani
Ching, bado kabisa hujaelewa yani.
kuna
Yaani sio umeelewa lakini bado ni kama kuviamini amini.
no, kuna vitu vilikuwa vinanipa ukakasi kuviamini kwa sababu the way alivyozungumza, umeelewa alivyozungumza, yani kwa maana Diamond alishakulipa wewe milioni 20, alishakupa, umeelewa, umeshazitumia.
Kuviamini ndio. Na umeshazitumia.
Unauzaje gari lako Mark II kwa 300,000? Umeelewa?
Ndio
Au hiyo story imetokea kabla ya Diamond hajamlipa hiyo hela?
hiyo story mimi nilimsikia alivyozungumza Saida kwamba alikuwa tayari ameshakula shilingi milioni 20 ya Diamond. Kwa hiyo mpaka anaitwa na wao watu tayari hela ashagapewa, ashagaitumia, huenda ndio pia alinunulia hiyo gari na vitu vingine kama hivyo.
Yes, that is my point kwamba sasa au kuna ndio maana hapa mimi nilikuwa nimeshindwa kuelewa kitu.
Yaani alikuwa tayari ameshakula pesa na wao ndio alisema kwamba aliwajibu mimi tayari nimeshakula milioni 20 za Diamond.
Umenielewa vizuri? Na hiyo ni reality kwamba alishapewa,
Kwa hiyo kwa akili zao wale walijua kwamba bado huyu labda wimbo wake umetumika, hakuna stahiki zake hajazipata.
hajapata kitu, alishamaliza
Kumbe Diamond alimaliza. Usikute kama hata ya kutoa hata wimbo.
kabisa.
Sababu inaweza kuwezekana kama mtu ana hela anakupa, bwana nataka tumie wimbo wako. Shilingi ngapi? Milioni 20 hizi hapa chukua. Chukua, tunaingia studio. Haya.
Watu wanafanya mambo.
Wanafanya mambo.
Sasa okay, poa, labda tuiache hapo. Lakini pia kitu chingine, Saida Karoli sio kushindwa 300,000.
Mbona kama vile bado?
Unajua kuna kitu chenye thamani ya zaidi ya, umeelewa vizuri? Gari hapa tuzungumzii simu, hatuzungumzii nini, hatuzungumzii, tunazungumzia gari. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Unatoa kadi yako wewe, gari umenunua, labda gari ni thamani labda milioni 10 au milioni 15, umeelewa? Wewe ukauza 300,000, wewe unaamini vipi hivi vitu?
Angechukua hata nusu yake. Au hata at least labda kama aliweka bondi.
Au ndo kuweka bonde, anasema aliuza.
Ndio maana mimi nasema hivi, yeye akasema aliuza. Labda sisi tutengeneze scenario, labda kama aliweka bondi.
Na labda ameweka bondi tu.
Kuweka bondi ni sawa, sababu mtu unaweka bondi kwamba bwana, chukua na gari langu, nikipata hiyo pesa nitakurudishia.
Kwenye bondi hapo sasa.
Lakini kuuza, basi ungeuza hata nusu ya ile milioni 10. Kwa sababu tunajua matu huwezi kununua hata milioni 1 hununui.
Umeelewa vizuri eh?
Yes. Sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa hapo ndio kitu ambacho mimi kinaniuma.
Kwa bado ukakasi. Ukaekasi kwamba ni kweli Saida hilo gari uliliuza 300,000 au storytelling unatupa tu kwamba
Ni kweli na huyo aliouziwa basi alipata faida sana. Au ndo tuseme labda mambo yetu kule watu hatujui, labda kuongeza namba.
au labda yeye pia naye labda yeye naye pia hakujua, yani hakuona, yani hakuwa na ile akili ya haraka kulinganisha thamani ya ile gari.
Pia labda tuangalie ngoma ya Diamond hii hapo ya Salome imetoka mwaka gani?
Salome.
Umeelewa vizuri? Maanake ujue basi sawa, tuachie tu mashabiki.
Hivi ile imetoka 2000 na ngapi? 13, 12.
Sina uhakika lakini kwenye umo kwenye 14, 13 umo.
Something like that, ya 13, 13, 12 hivi.
Sasa tutaangalia vizuri.
Kipindi hicho ndio Diamond ameanza kuwa karibu na Hamisa inaposemekana. So sababu ndio alikuwa video vixen mle.
Yeah, kabisa.
Yes. Kwa hivyo swali yako ni kwamba Saida kwenye kuuza gari 300,000 ametupiga.
Na mimi naona kama tusidanganya hapa. Ametupiga ndugu yetu.
Ching, wala hata kama wewe sasa hivi unaona mfano hapo inatokea, sawa?
Mama.
Hata una nyumba yako, si ndio? Nyumba ambayo ulijenga hata kwa gharama za shilingi milioni 30. Imetokea dharura ya shilingi milioni 10. Ching, lazima utaweka tu nyumba, utaiuza tu nyumba uchukue milioni 10 sababu ni dharura ya muhimu. Ndio maana mimi nakwambiaje, huwezi jua wale waliompigia simu walimpa taarifa gani, hamua haraka haraka auze.
Nyumba mimi nimenunua hakuna hiyo kitu. Mimi nikwambie kitu.
Alafu kitu kingine tuje kwenye swala moja. Kama hao watu ni watu ambao walikuwa ni wanasheria, it means kwamba wana hela. Na mimi naamini kutoka Bukoba kuja Dar kwa kipindi hicho sidhani kama ilikuwa inafika 300,000, hapana.
Yeah. Nadhani umefikiria vizuri, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni sawa tu, kwani walikuwa wanakosa hata 100,000 hata na nusu, hata laki tu ya kumpa.
Umefikiria sasa. Yeah.
Njoo.
Kwa hiyo mimi naona hapa kuna vitu vingi vinaendelea.
Kuna wakati najaa kwenye mfumo wako hivi.
Kwa sababu si kuna vitu lazima ubongo lazima uumie kidogo ukisikia kitu.
Kwa sababu watu wao ndio wana shida. Ching, mimi wewe uko Dar, mimi niko mkoani, wewe una shida na mimi.
Yeah.
Kwa nini mimi nijilipie nauli? Kwa nini nijilipie nauli?
Basi ndo hayo ambayo yamejiri kwa mama yetu Saida Karoli, na ni legend lakini kwenye mziki wetu.
Lakini pia tutoe pole kwa alichokipitia kupitia kazi zake, watu wanataka kumuua, aliwekewa sumu.
Tumpe pole sana, tumpe pole. Unajua mtu kama huyu lazima beef kama hizo lazima atakutana nazo, na ni mtu wa zamani sana, fanya vizuri, sauti yake peke yake ni dhahabu.
Yes.
Yeah, kwa hiyo vita lazima iwe vita mura.
Vita ni vita mura.
Bwana.
Takutema mura, yaani hakuna kuchagua silaha. Vitani we chukua hata msumari. Ni silaha.
Basi sawa, taasisi ya afya Eternal International Healthcare ipo kwa ajili yako na matibabu ya wataalamu wa afya. Kutana na madaktari waliobobea. Vipimo ni kwa mfumo wa mwili mzima ni shilingi 30,000 na kubaini vyanzo vya matatizo yako, matatizo mbalimbali pamoja na ushauri wa kiafya zaidi. Tunatibu maradhi kama kisukari, presha, pumu, figo, ini, moyo, vidonda vya tumbo, kupooza, tezi dume, bawasili, matatizo ya uzazi, kike wa kiume, maumivu ya uti wa mgongo, miguu, presha ya macho, ukuaji mbovu kwa watoto. Ya, wanapatikana Kigogo, Dar es Salaam hapa. Njoo hapa kwa wewe una matatizo tofauti, una matatizo mengi sana, basi unaweza ukafika hapa ukafanya kipimo cha mwili mzima kwa shilingi 30,000 na unaweza ukawapigia kupitia namba ya 0711 74 14 00, 0783950158.
Yep.
Wapigie kwa namba hizo na kuwa ni fresh kabisa.
Inakuwa ni uzuri zaidi, lakini bado tunakupa nafasi ya kudondosha komenti yako hapo kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza hapa kwenye The Gossip Table. Story ilikuwa ni kuhusiana na Saida Karoli dhidi ya Diamond Platnumz. Mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi naitwa Chin the Baddest, Instagram tufollow kwa jina la 69 Media TZ. Tuko live, subscribe YouTube channel yetu ya 69 Media Pro.
Yao.
Tuko live na maisha hivyo yani.
Tukupe nini tena?
Yeah.